Valentine, my people. We, mimi ndio natoka kuwatch series ya The Russian Guy. Oh my God, guy. Wasichana, tulifika hapo lini jamani? Unajua mimi kitu inanishangaza. Sasa hii kuna mwanaume amekaa mahali anasema mimi na online nope, hayuko Facebook, hayuko TikTok. Yaani saa hizi sisi ndio tunamtumia video za bibi yake akiwa na The Russian Guy. Kitu ingine inashangaza, huyo jamaa struggle hapo kwa editing. Tunaona tu salamu kwa room, salamu kwa room, salamu kwa room. Man, before mblame ladies wako cheap, tuseme tu ukweli. Saizi mzungu mwanamke akifanya the same vile huyo jamaa amefanya, uko sure bwana yake atapatikana hapa? Anyway, happy Valentine's Day. Najua mmetuharibia jamani. We naye the Russian guy, ungefanya hii kitu on Monday. Unangoja one day to Valentine unaanika vitu. Sasa hii Valentine imegeuka, saa hii ni kuomboleza. Anyway guys, wale mnapendwa, happy Valentine's. Wengine wache tuendelee kuona episode na series, tujue ni wangapi wako hapo. Naweza kaa hivi kumbe wako pia wako hapo. Fuatilia series.
Kenya is mourning again and this time round hii ni uchungu vibaya sana. So there is this lady anajiita Rosa na kuna huyu Russian guy amekuwa akitrend hapa Kenya. Huyu jamaa alikuwa anateka madem and mostly ni hao married women. Akisha kuchukua anakupeleka kwa nyumba na kufanya ile kitu, then anasonga kwa mwingine manzi. Nimeona hizo video za mama zetu akitekwa, nimeshtuka vibaya sana walai. Imagine huyu Russian guy ako na audacity ya kwenda hadi kwa church, anachukua mademu huko hivyo church, anawapeleka makejani, anawafanyia ile kitu manzi. Na cha maajabu, huyu msee anakuja na kusalimia tu kidogo, alafu once amekushika kwa mkono hivi, ni hivyo ushaingia rada yake. Nimekaa hivi nikajiuliza, lazima huyo msee alikuwa na mission. You tell me how, akuongeleshi sana, anakushika tu mkono ka umeingia rada zake na ni hivyo walai. Bahati mbaya huyu msee alikuja akafikia Rosa. Rosa aliendanga kwa hospitali kwenda kupima ugonjwa, akapata kona HIV. Kumbe huyu Russian guy all this time aonake wote alikuwa ameshindanga kuwateka ni ukimwi alikuwa anawaambukiza manzi. So huyu Russian guy as we are speaking right now ameshikwa after ametrend Kenya hapa, imekuja ikatambulika kumbe ako na HIV vibaya sana. Imagine after Rosa amepima akapatikana ako na HIV, alienda akakunywa sumu na hivyo ndio Rosa alituacha manzi. Rest in peace Rosa, lakini umeenda na umetuacha walai, na ndio maana nasemanga mkae rada ya wazungu. Wengine wao hawakujangi tu ati kujengana du, wengine wao wanakuanga na mission na wanataka kuambukizana ugonjwa walai. Nahurumia wamama fulani, especially hao married women wenye walikuwa wanajipeana kwa huyo Mrussian, all in the name of ati juu ya pesa walai. Hiyo kitu ni uchungu na inauma vibaya sana manzi.
Nimeona kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kuhusu the Russian guy ambaye amekuwa akirekodi wanawake, anawachukua anawapeleka katika sehemu ya kutoa nguo kama ukipenda BNB, kisha anateleza. I only have one question. Ingekuwa ni Mwafrika, hawa wanawake wangekubali? Ingekuwa ni mimi Mkenya, no matter how rich I am, wangekubali? There is a notion wanawake wako nayo especially hapa Kenya, eti wazungu wako na pesa, na ndio maana hata hawa wazungu wanaishi huku kwa slums, wamesota huku, wamedinya hawa wasichana karibu, oh, including our own sisters and mothers, juu tu ya kuamini kwamba mzungu ako na pesa ama sijui kwa sababu mingine. In this scenario, I don't blame this guy. Ni wasichana na wamama wetu wamejua kwamba huyu Odiero basi teleza. Anyway, sitaki kusema mengi, lakini mimi nawasapoti mpaka mpewe ukimwi, kila mtu akuwe na ukimwi yake. Basi.
Sasa ndio akili ianze kufanya kazi. Otherwise, that is somebody's mother, that is somebody's sister. You're not supposed to discuss those people involved, hata kuwacheka, kwa sababu hata ingekuwa wewe, najua hapo ungekubali. Ungewacha huyo Josi wa Chapo kuje, utawacha Odiero.
My name is Lorenzo from Russia. I'm here in Kenya just to look for good women. Yes, madam. Happy Valentine. My name is Lorenzo from Russia.
Thank you.
Do you know this place?
This one.
Yeah.
This is Omu.
What is your name? My name is Lorenzo. What is your name? I'm from Russia.
Mudeu. Mudeu.
Mudeu. Mudeu.
Yes.
Can you go home with me?
You want us to go?
Yeah.
You go, you give me money.
Yeah.
Let's go.
Thank you, brother. Thank you, brother.
Thank you, thank you, brother.
Yes, sister.
Yes.
My name is Lorenzo from Russia.
My name is Florence kutoka Russia.
Do you know this place?
Yes.
Can you go home with me?
Yes.
Go home with me then. Let's go. Let's go. Hello, sister.
Hello.
My name is Lorenzo from Russia.
You look good.
I look good.
Yeah.
I don't understand English well.
Don't worry.
Why are you buying those flowers, sister?
Ah, it's Valentine today.
Valentine.
Yeah.
Can you come get know my home?
Yeah, sure, we can go.
Yeah, let's go. Thank you, sister.
You're welcome.
You will pay those flowers, then I will refund you next year.
Okay.
Ona vile amefanya Mungu.
Lakini sio mzungu anatuchenjia life.
Unasema nini? Atatuchenjia maisha. Na wale kwanza walikuwa wananidharau mimi. Ah, they can't wait for my comeback. Ai, kaka.
Hey, nimeshaoga. Tena mimi nimeng'ara sana. Tena huyo mzungu umejua kuweka. Meweka naweka mzuri. Tena nimeshaoga, nataka arudie tena.
Hope you're enjoying the ambience. Lorenzo from Russia.
Kwani uko umeorder food Chicken Inn?
Let me cut cut.
Kwani hii mzungu umetumia bure apeleke hoteli lingine?
No, from Mama that I'm coming from Mama, you know.
Hata angetupeleka ngili.
Umetumia bure.
Yeah.